Soma hiyo 66:8. Ati sawa, tumieni haki kujadili. Hebu soma hiyo 66:8 hiyo Isaya, uniambie kama ni Mungu anazaa.
Toa Qur'ani sura ya 6:101 kwamba inamkinikaje Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana mke? Alitoa ya sura 6 aya 101 akiwa na maana kwamba madai ya Qur'ani ni kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Ndiyo maana akatiririka kuonyesha Mungu ana watoto, akasahau mada. Sasa unaposema Mungu anazaa, maana yake Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba ni chukizo kubwa. Mfano 66 Isaya 6:7. Isaya sura 66 aya ya 6 mpaka 7. Hebu angalia kwanza fundisho hili hapa.
Naam, 66.
6 Isaya mpaka 7.
Na 66 Isaya mpaka 7 inasema 6 mpaka 7, 66.
Naam. Inasemaje? Ndio.
Isaya inasema
Naam.
sauti ya fujo itokayo mjini,
Sauti ya fujo itokayo mjini,
sauti itokayo hekaluni,
sauti itokayo hekaluni.
sauti ya Bwana walipaye adui zake adhabu, kabla hajaona utungu
Ndio. Kabla hajaona uchungu alizaa.
alizaa, kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto mwanamume.
Unaona? Sasa hebu tujiulize maswali, na mwalimu ikiwezekana baadaye utakaporudi ama atakuja mwingine atufundishe hapa kwamba ili andiko inaonyesha kwamba Mungu kabla hajaona uchungu alizaa. Anayeona uchungu maana yake ana mimba. Sasa mtatufundisha kwamba mnapotangaza kwamba Mungu, hatuna maana kwamba Mungu kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 6 aya 101 kwamba inamkinikaje awe na mwana hali hana mke. Maana yake mnataka kutuaminisha kwamba hiyo mimba kumbe Mungu mwenyewe ilitunga tumboni kwake. Sasa mtatuambia kwa fundisho hili kama mimba Mungu hakuwa na mwana kwa sababu hana mke, lakini andiko hili linaonyesha kwamba Mungu mwenyewe alikuwa na mimba kabla ya kuona uchungu, alifungua mtoto wa kiume. Swali tunajiuliza, hii mimba kwa mujibu wa hapa Mungu alipewa na nani? Kama mke kule hana, sawa. Sasa mtatuambia hapa hii mimba sasa ambayo Mungu imeshatunga tumboni mwake kabla ya kuona uchungu akazaa, maana yake amezaa labda kabla ya muda. Je, mimba hii sasa atakuwa amepewa na nani? Kwa sababu mke hana. Hapa mtakuja mtufundishe. Hii ni mafundisho ya Biblia, na ndio maana nikatoa andiko ikuonyesha kwamba hayo maandiko mnayotoa yana mashaka. Ndio maana yangu hapa.
Kitu ambacho naona anatoa Yeremia 8:8. Hiyo ni maandiko ilikuwa inatolewa na walimu wa zamani hawa wenye walikuwa walimu.
Kina Mzee Mazinge
Ate mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa yeye anajenga hoja ya torati imekuwa uongo kwa sababu imefanywa kuwa uongo. Kwa akili hiyo, hebu nipe Qurani 15:91 uniambie kama utabaki na Qurani.
15:91 Qur'an, ambao wameifanya Qur'an, wameifanya
Soma. Ambao wameifanya Qurani
kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad
aliyo akadai.
akadai kutumia maelezo yake.
Sasa mimi nimetumia mawazo yako, hiyo mawazo si ya mjadala la sasa. Sasa hivi watu wamesoma hizi haya wachana nazo. Tena aya nyingine ambayo nimeshangaa tena, msomaji huyu wake anakuja makadhaa makadhaa. Hebu
Yeremia 66 inasema, ni nani aliyesikia neno kama hili?
ndio inasemaje? Ndio,
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
ehe,
Mwalimu kaanza kule juu.
ndio,
Inasema hivi, aya 6, sauti ya kuja tokayo mjini, sauti tokayo hekaluni.
ndio. Mimi nataka pointi kwenye aya ya 9 shaka. Mimi nataka kubwa walisoma. Sasa hakuna haja kwenye walisoma.
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Ndio.
Je, nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Taifa laweza kuzaliwa mara?
Taifa laweza kuzaliwa?
Maana Sayuni alipoona utungu
Maana Mseme takbiri 22:72 Qur'ani, hiyo ndio tatizo ya Waislamu. Kila kitu takbiri, takbiri, takbiri ya nini hapo? Soma hiyo 22:72 Qur'ani, piga mchuzi wake huko chini.
22.
Ndio na Qur'ani itumiwe kwa uhalali na Biblia itumiwe kwa halali, tuache ushabiki. Ndio.
72 mstari wake nasema wako katika hatari kubwa kabisa
Wako katika hatari kubwa sana kabisa Waislamu.
Waislamu wanapoambiwa
Wanapoambiwa
au Mtume amesema hivi,
au Mtume amesema hivi,
basi waacheni hayo mlionayo,
wacheni hayo mlio nayo.
mliokuta nayo wazee wenu.
Waislamu tumieni angalau chukua kitabu usome. Wacha kusema takbiri tu zenye hata hazina point. Hiyo si haki kusema takbiri. Hapo hakuna kitu. Sasa Sayuni amezaa, yeye mwalimu wako kaweka Mungu hapo. Alafu nawe unasema takbiri. Sasa hiyo takbiri unaona iko na haki kwa Waislamu?
Amen.
Sasa kuna kitu kingine ambaye mimi naona tukienda hivi, hebu nipe 43:81 Qur'ani. Kwanza hiyo andiko nikilitetea hoja, sijui nani atasaidia, labda mumpe huyu Shabani pengine. Lakini hao wengine washakuwa wazee, hata wewe unaona amevaa miwani.
43:81.
81 Qur'ani.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Sema kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo.
Sasa ile andiko mimi nataka niwaulize Waislamu. Mnasema Mtume Muhammad ni nabii wa mwisho. Sasa angekuwaje wa kwanza wakati ni wa mwisho? Singekuwa ni wa mwisho. Hata angekuwa wa kwanza. Akuwa wa kwanza aje wakati yeye wa mwisho. Sasa kama alisujudiwa, kama mwana wa Mungu alisujudiwa kabla. Sasa mimi nahitaji kujiulize, alisujudiwa mwana wa Mungu ama bado? Nisaidie Mathayo 14:33. Alafu walimu wetu wameshindwa hoja. Tena nimewaachia hapa, nimetoa ahadi. Kama kuna ushahidi mwingine nje ya Qur'an, Yesu si mwana wa Mungu, atoe nisilimu. Si ameshindwa? Sasa nitasilimu kwa nini?
14
14:33 Mathayo. Na mimi nilitajia huyu mzee, kama kuna mtu atafuta ni huyu.
inasema,
Soma andiko hilo.
nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema,
Ndio wale waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe.
hakika wewe hu mwana wa Mungu.
Kumbe hata kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, Yesu anasujudiwa na wale wanamsujudia wanasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akasema mimi si mwana wa Mungu, lakini aliitwa mwana wa Mungu akakubali. Tena mwingine hapa anakuja kutoa Marko 3:11, atasema kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni imani ya mapepo. Sasa unataka kuniambia mapepo hawajui wanaitwa mazinge? Hawajui? Mapepo wakiita huyu mazinge watakosea wapi? Ama hawajui anaitwa mazinge? Ndio utawaambia mapepo huyu anaitwa mazinge. Kwani mapepo wakisema Yesu ni mwana wa Mungu shida iko wapi? Si ni hivyo anaitwa hivyo. Lakini Yesu kile alifanya, alijua ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu akubali umeokoka. Sasa Yesu angekubali mapepo amdhihirishe. Sasa soma hiyo 3:12 Marko, yeye aliacha.
Inasema kuanzia 12, akawakataza sana wasimdhihirishe.
Ndio. Ndiyo Yesu akawakataza. Kama Yesu angewakubalia wakabatizwa. Sasa Yesu aliwakataza akasema msinidhihirishe, lakini Yesu hakuna andiko hata moja wa Mungu. Yesu akakataa. Leo Waislamu ndio wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Kwa nini wanasema? Ni kwa sababu wamefundishwa na majini. 72:1 Qur'an.
Qur'an sura ya majini
72:1 bila mpaka 3. Kusema Yesu si mwana wa Mungu, labda uwe pepo ama uwe mshirika wa mapepo, hiyo tu.
inasema hivi, sura ya 72 aya yake inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ndiyo. 72:1 inasemaje? Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema, ndiyo.
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Ndiyo. Kumbe majini ndio wanasema Mungu hana,
mke wala mwana.
ni majini. Sasa kama wewe hautaki elimu ya dini, moja hadithi ya Mtume tangu apate.
Dakika 25 hajapita hapo. Kama wewe ulikuwa kidume kweli, kwa nini hujapita kwa hiyo hadithi ya mtume? Amina. Dakika 25 umeshuka bila kupita hapo. Sasa utakujaje utukonvince sisi wewe ni mwalimu? Bado. Labda utakuta msaada mwingine kama Tanzania bado haijakuja. Amusha yule kidume kidogo yule.
Tunarudia hadithi ya Bwana Mtume.
Ndio.
Inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe wote
Ndio. Viumbe wote ni wana wa nani?
ni wana wa Mwenyezi Mungu, Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa sikuja useme mtume wako muongo.
Na aliye
Alafu anakuja sema Kidasi alitoka nje ya mada, anasema Mungu ana wana, wakati mada ni Yesu mwana wa Mungu. Tena ukasahau na ukasema Mungu hana wana. Kwa nini ukusema Yesu mwana wa Mungu? Si Mungu ana wana. Si hata ulikuwa nje ya mada basi.
Na aliye bora ni ambaye anawafaa wanawe.
Ndio. Anawavaa nani?
Wanawe, yani
Mwingine ambaye mimi sijamuelewa, kwa maana amesema ametoa 26 63 mabaya wa Mungu, lakini kwa sababu bado hamjafunuliwa, ndio naona hii kundi yote hapa inawadanganyeni. Yesu ni andiko, nimetoa challenge, ni nabii yupi dunia hii katika vitabu vyote mnavyodai amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu? Naomba ushahidi wa watatu ama wawili, toeni mmoja hapo, awe ni Zakaria, awe ni Yohana. Si kutuambia tu Qur'an, Qur'an, Qur'an. Qur'an nakwambia tu ni ya Muhammad. Kwani manabii hao wengine vitabu vyake pia mlipeleka hapo?
Mwalimu Isaya 64:8 alisoma.
64:8 soma.
Lakini sasa ye Bwana, huu baba yetu, Baba yetu, sisi tu udongo, nawe huu mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Sasa Bwana, huu baba nani? Ehe. Sisi tu udongo, Ehe. Sasa kitu ambaye alikuwa anajenga, kwa hivyo haiwezi kaja sisi ni wanawake. Haingii kabisa. Kwa nini? Hebu nisaidie 17 20:17 kitabu cha Yohana.
Yohana
Dakika 3 nimebaki.
20:17 inasema hivi, Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Changamka. Inasemaje? Yesu akawaambia, usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
enda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu,
Kwa hivyo baba yake Yesu ndiye baba yake sisi. Kwa hivyo sisi tu watoto wa Mungu, pia Yesu ni mwana wa Mungu pia. Sasa mimi nauliza mwalimu wangu, sasa napokuja kwa Yesu nipe Yohana 3:16, alafu niwaonyeshe Waislamu hasara, nyote mtachomwa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Ndio Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asifanyeje? Bali sasa huyu mwana pekee aliyetolewa na Mungu ni nani? Ni nani? Yeye mtuambie ni nani? Maana hiyo andiko liko hapo, limeandikwa na labda mlijadili kwa hoja. Siku za oh, Biblia imeharibiwa, imeharibiwa na nani? Oh, Torati imeharibiwa, imeharibiwa na nani? Wewe kama unataka mada hiyo weka, usiongelee sasa Biblia kuharibiwa, sijui Torati kuharibiwa. Kama unataka ongeza, mimi nikae hapa Tanzania, tuiweke hiyo mada, tuone kama hakitachitika hapa. Sasa naomba niwaonyeshe hasara. Wewe Mazinge, wewe nakuhurumia sana. Kwanza wale watu ambao umedanganya kwa hiyo miaka yote. Kwa nini? Nipe Yohana 3:36, hasara kubwa. Soma hiyo.
Mpenda tu amwaminie Mwana yuna uzima wa milele,
Ndio. Amwaminie Mwana ana uzima wa milele.
asiyemwamini Mwana
Yule asiamini Mwana, Waislamu nyote, naomba nafikiri niko dakika moja.
hataona uzima. Wa
Wakorintho wa pili,
Rudia tena.
Wakorintho wa pili 19 aya ya mwisho nikae, tungojee wakati wa kukuru kaka.
Inasema 1:19 Wakorintho wa pili inasema Amen.
1:19. Muda imeisha.